To my channel. And also press this bell icon.
Yes, leo ni Mei 31 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu yale yote ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Majira, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti la Raia Mwema, gazeti la Tanzania News, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa na habari zote kutoka gazeti la Mwanaspoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga ambao huenda wakaondoshwa katika vikosi vyao kupisha usajili mpya, lakini pia wengine wameweza kupokea ofa nono. Na gazeti hili linaandika Simba Yanga fagio la chuma, Simba na Yanga fagio la chuma, ambako katika upande wa Simba yupo Ayub Lakledi, yupo Fabrice Ngoma, yupo Enoki Nonga Baka Varane, pasipo kumsahau Clatous Chota Chama. Huku katika upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika yupo Augustine Okrah, yupo Gwede, yupo pamoja na Joyce Lomalisa. Hawa ni wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kuachana na vikosi vya hizo timu mbili. Simba na Yanga fagio la chuma linapita, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika fainali ya FA Jumapili, Yanga dhidi ya Azam FC. Fainali ya FA Jumapili, Yanga dhidi ya Azam FC ni majira ya saa 2:15 za usiku katika dimba la Amani Zanzibar. Huku Arteta alitulizwa kibosi Arsenal. Mobeto Azizi iko hivi, Mobeto na Aziz Ki iko hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe, na habari hii inaandika Simba Sport Club yaanza kupitisha panga. Simba Sport Club yaanza kupitisha panga, nyota 7 wakalia kuti kavu, wawili kuuzwa, lengo ni kuweza kuirudisha Simba mpya ambayo iliweza kupita katika misimu kadhaa ambayo imeweza kupita. Huku habari nyingine inaandika Yanga Azam watunishiana vifua na natamani kuchezea AC Milan afunguka Mbappe, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikionyesha Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo Feisal Salum Feitoto, wachezaji kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika pamoja na Azam FC na wanafainali wa kombe la CRDB Federation Cup. Na habari hii inaandika kocha Miguel Gamondi hesabu kali kombe la FA. Kocha Miguel Gamondi hesabu kali kombe la FA, huku JKT Tanzania kukomaa kubaki michuano ya ligi kuu Tanzania bara, huku Morocco aiwaza Indonesia. Serikali yatoa maagizo mazito Tembo Warriors. Azam yawekea mikakati michuano ya Afrika, huku Madrid kumtangaza Mbappe, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya ambaye amesainiwa ndani ya kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Azam FC yaichimbia mkwara Yanga Afrika. Azam FC yaichimbia mikwara Yanga Afrika kuna kombe la FA, huku yazidi kushusha vifaa kutoka Colombia, Yanga yatua Zanzibar, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Majira linaandika nyota 7 Simba waitwa timu za taifa, nyota 7 Simba waitwa timu ya taifa, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Gazeti la Majira linaandika namuelewa vyema Mangungu kukataa kujiuzuru Simba, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na habari hii inaandika bodi ya ligi yaipongeza Yanga Afrika, bodi ya ligi yaipongeza Yanga Afrika, huku Ronaldo achukua kiatu Saudi Arabia na Simba Sport Club yapambana kuweza kumbakisha kipa hiyo Black Lady, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania leo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Lomalisa waziri wa maji, ndivyo ambavyo upenda kuita mwingine, lakini pia yupo Djigui Diarra, yupo Pacome Zouzoua pamoja na Max Mpia Nzengeli. Na habari hii inaandika full mziki Yanga ya tua kibabe Zanzibar, full mziki Yanga ya tua kibabe Zanzibar. Mgunda apigiwa debe kupewa timu mazima. Mgunda apigiwa debe kupewa timu mazima, huku kocha Kameruni atimuliwa bila kufanya kazi na Diarra atua tuzo ya mchezaji bora Mali. Huku habari nyingine inaandika Mwakinyo Mgana kumaliza ubishi leo. Huku habari nyingine ikiandika Azam yashusha jembe Blanco, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Bashungwa, lakini pia yupo God bless Lema, na habari hii inaandika mchuano Chadema Lema ajiweka kando, mchuano Chadema Lema ajiweka kando, huku serikali kuja na bajeti mahususi ya ujenzi wa barabara. Na katika jarida la afya, mabinti wa 2000 hatarini ongezeko la maambukizi ya VVU, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Ukosefu wa ajira unavyozaa chawa, ukosefu wa ajira unavyozaa chawa, wasomi watumia mdahalo wa kigoda cha mwalimu kujadili ukubwa wa tatizo hilo, wataja uduni wa elimu. Ajira zimewafanya vijana kujipendekeza kupata fadhila nafasi za uongozi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika serikali MV Magogoni kurejea Dar es Salaam, huku daladala 20 kuokoa jahazi msongamano wa mwendo kasi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari ambayo inasema mbunge wa CCM ajichongea kwa kuomba uwaziri. Mbunge wa CCM ajichongea kwa kuweza kuomba uwaziri. Katibu mkuu awaka amjibu hafai hata mbunge, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 5. Gazeti la Nipashe linaandika jeshi la Israeli ladhibiti ukanda wa Pilafed, huku habari nyingine ikiandika polisi wafutwa kazi kwa matumizi ya mabaya ya tochi. Polisi wafutwa kazi kwa matumizi mabaya ya tochi. Huku habari nyingine ikiandika Takatides wanaume wa umri wa miaka 50 hadi 54 kwa hatari kwa VVU. Huku Lema sina mpango weza kugombea uongozi Chadema. Baba kizimbani kwa kuweza kumashtaka ya kuweza kuua mwanae kisa shilingi 700, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Kesi ya uzembe kifo cha Maradona Oktoba mosi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Mchengerwa, lakini pia kwa mbali unamuona baadhi ya viongozi wengine katika serikali, na habari hii inaandika CCM Samia imevunja rekodi za awamu zote ni kwa kuweza kupeleka fedha nyingi katika maendeleo ya wananchi Makala ataka kura zote ziende kwake, ataka wananchi wasirudie kuonja sumu, huku wanafunzi 1,888,787 nchini wachaguliwa kidato cha tano, na Nchimbi fedha zisitumike kama kigezo cha uongozi, huku UDSM yaja na ubunifu wa chupa za plastiki kutengeneza nguo. Na habari nyingine naandika Watanzania washauriwa kunywa lita 200 za maziwa kwa mwaka, huku maafisa ununuzi waaswa kuweza kutumia mifumo ya ununuzi kielektroniki, na vijana watatu UDSM wang'ara mashindano ya Huawei ICT, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Tembo Queens, na habari hii inaandika Majaliwa tumieni fursa AFCON 2027, Azam wagomewa na Wakolombia, Azam wanogewa na Wakolombia, huku bodi ya ligi yatoa ufafanuzi wa tuzo na Twiga Stars kuwavaa Mali leo, na Master J awajia juu wasanii, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mchengerwa, lakini pia habari hii inaandika wanafunzi 188,787 wachaguliwa kuweza kujiunga na kidato cha tano. Pia wapo waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya kati, wote watakiwa kuweza kuripoti shule walizopangiwa. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wapewa maelekezo maalum, huku Dr. Nchimbi awashukuru kwa panga safu CCM. Na habari nyingine naandika IGP Wambura amshukuru Rais maboresho ya polisi, huku bodi mfuko ya barabara ya kusanya mapato 87%. Waziri Mkuu azitaka taasisi za fedha kutambua hati za kimila. Na habari nyingine naandika mbivu mbichi Chadema zimejulikana, linaandika gazeti la Machinga Sport, sauti ya nyonge. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe tunapewa nguvu na Helabet, watu ambao wanahakikisha kwamba wanakupa odds bomba, lakini pia bonus za kutosha kushinda mpaka shilingi 300,000 pale tu ambapo utajiunga kutumia promo code ya Sanga TV. Hakikisha basi unajiunga na promo code ya Sanga TV ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.